EATV.
Kwingineko, kutokana na matukio mbalimbali ya uhalifu yanayohusiana na mauaji ya watu wa familia nne tofauti, jeshi la polisi mkoani Dodoma limesema watu wanane wanashirikiana na jeshi hilo kwa madai ya kuhusika na matukio hayo. Mwanahabari wetu Daniel Mkate akiwa jijini Dodoma ana taarifa hiyo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuzindua kituo cha afya cha polisi Dodoma amesema watu hao wamekamatwa baada ya jeshi la polisi kufanya msako na kugundua baadhi ya viashiria.
Mpaka hivi sasa tumeshakamata zaidi ya watu 8 kwenye haya matukio tofauti, matukio zaidi ya matukio matatu manne. Tumeshakamata zaidi ya watu 8, lakini taarifa kamili nadhani nitaitoa hapo baadaye. Lakini waliokuwa wanahusika na mauaji katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo nadhani taarifa kamili nitaitoa, lakini kwa ujumla tumeshakamata hao watu, tunaendelea na taratibu nyingine. Tunataka tuharibu mtandao mzima, wanaohusika wote tuweze kuweza kuwatia nguvuni. Wito wangu kwa wazazi na walezi ni kuendelea hasa kuweka msisitizo kwenye makuzi na malezi ya watoto.
Akizindua kituo hicho cha afya cha polisi Dodoma, kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma amesema lengo ni kutoa huduma za afya kwa askari polisi na raia wengine wanaohitaji huduma hizo.
Polisi watapata huduma hapa kwa maana ya familia za polisi, polisi wenyewe, familia zao na watoto, wote watatibiwa hapa, lakini bali na wananchi kwa ujumla nao wanapata huduma hapa. Kwa hiyo kituo hiki kimesaidia hawa mama ambao wamesema 10 wameshajifungulia hapa. Kuna ambao ni askari, maana askari wa kike, lakini bado kuna raia nao wamepata huduma ya kujifungulia hapa kwenye kituo hiki.
Naye mkuu wa kituo cha afya cha polisi Dodoma ambaye ni mkaguzi wa polisi amesema lengo ni kusimamia kwa umakini huduma na kuhakikisha hakiwi sehemu ya watu kupoteza maisha, huku mama alijifungua ametoa pongezi kwa huduma bora.
Tumezindua rasmi huduma hii ya kujifungua kwa mama na kwa kina mama, na ninatoa tu ahadi kwenu kwamba hatutakubali kuona mtu anayotoa maisha akapoteza maisha. Tutalisimamia hilo. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi wote wa Dodoma waje kupata huduma hii hapa kituoni kwetu.
Nilijifungua hapa siku ya Jumapili mchana. Huduma yao ni nzuri sana na wanahudumia vizuri sana. Nawashukuru.
Daniel Mkate, EATV Dodoma.
Tunaelekea huko.